Huyu namba ngapi? Namba chini.
Namba 64.
Namba ngapi? 64 nimeandika. 60 ugonjwa. Hiyo niliandika. 64 niliandika.
Anakuwa huyo ameshaanza kuoza.
Na ule ulisema unamkagua ni yupi? Ni ule wa mguu
Sio ndo.
Kichupa angekifunika hicho.
yule kule ndio ulisema.
Dawa ina
Inaweza kapigwa teke tu kumwagika huko.
Huyu hana cha mimba. Eh, maziwa anatoa.
Sehemu mpiga meno makali.
Rafiki yangu maziwa saa zote unawakamua maziwa tu.
Anataka anywe mzee.
Sehemu kubwa sana. Mimi hata kafanya kata ngozi kabisa.
Meno ya mbwa bwana, wewe unafanya mchezo bwana.
Kama anatetemeka kama baridi kabisa.
Mbwa meno yake hayana mchezo.
Cheki anavyotetemeka.
Tetemeka baridi. Yaani mpandisha mpaka homa.
Na hajamparua alimlambalamba.
Ile lile jiwe jeusi lile.
Alikuwa yule.
Yule mbaya mshenzi.
Lakini amemng'ata muda mrefu, naona hapa kidonda sio cha leo.
Siku alivyokuja.
Alivyokuja.
Mwacha mpaka kidonda kinaanza
Ile kwa juma ngapi? Jumapili.
Eh.
Unatoa harufu kweli kweli.
harufu wewe, sababu kimeshaanza kuharibika. Kwenye masuala
Hivi ni wago unarudi unapotoa.
leo narudi. Ni masuala ya kunyoa tu.
Wewe ukinyoa nywele zinakuwaje? Hazioti tena.
Yule Daktari Kibamba alikuwa ananichekesha. Yaani tulikuwa tunatumia mbuzi akiumia hivi kumkanda maji ya moto.
Yaani hao akiuma anataka dawa bwana, sasa maji moto.
Ndio maana alikuwa anakula hela tu yule daktari.
Wewe ni watu wa kiume hawajikandi maji moto.
Yaani maji ya moto tu kumbe unapiga hizo. Hajawahi kupiga dhaifu huyu daktari. Alikuwa anatumia hizo nini hizo? Hizo unazotumia tu, alikuwa anatumia tu hizo hizo. Sasa zile hazipigi hizo, wakati zile ndizo za muhimu zile.
Cheki usawa.
Donda lilikuwa hatari sana. Shimo kabisa.
Inaonekana anaumwa hata kujigusa hajigusi.
Amemng'ata mpaka ndani.
Ndio mwanzoni angetakiwa ashone kabisa.
Mwanzo anatakiwa shona. Sasa kidonda hichi kama kimeshakaa hivi,
Huwezi kushona.
Akishoneki.
huwezi kushona. Lakini tunaweza tukakifanya nini vizuri
Huo mchezo usiingie wadudu.
Dawa hizi wadudu wataingilia wapi? Anawekwa dawa.
tukakishona.
Unaweza ukakikata pembeni chwa.
Ndio nataka tukifanye fresh kwanza ndio tukishona, sababu huwezi kushona kiwa hivi.
Kata pembeni ile inaoza ikitoka. Sehemu kubwa sana.
Mbwa akiingiza mbuzi mguu akijichanganya anapita naye.
Mguu aking'ata anavunja kabisa.
Unaenda kukotea binadamu. Unasema mbwa.
Si ndio maana nilikuwa na sasa.
Kama kang'ata mbwa alafu unaniambia yaani mbwa.
Sasa hapo mbuzi mimi msikia dokta, mimi na wasiwasi ana macho mshenzi.
Mbuzi sio muoga.
Mbuzi.
Yeye anasinzia sinzia sana.
Tulia huko.
Mtu anakuwa kaje.
Ndio usiku anakuambia eti pita, ana shida.
Tayari.
Ana shida.
Takiwa afungie kabisa.
Pita.
Yaani staili hii. Yaani hapo ndo kuna usawa.
Kazi ishe. Kazi ishe tu niondoke. Hapo kashasikia maumivu hapo.
Ndio maumivu yameingia ndani.
Kazi ishe. Ondoke.
Niondoke. Sasa mbwa wanatabiriki hao. Una ndugu kabisa. Kama analetwa alinde mbuzi, mbuzi yenyewe anazila.
Ukiona hivi sema mbuzi sitaki tena.
Mfanyia vibaya sana. Huyo asingemtibia huyo.
Angekufa.
Alimng'ata sehemu mbaya sana.
Hapa sipashoni.
Hauwezi kupashona. Ng'ata mpaka ndani.
Nikipashona hapa pataoza.
Pataoza.
Kwa sababu pana harufu kali.
Hii ni
Sawa sawa.
Wake tu dawa.
Tutaendelea, tutamchoma antibiotic na anatakiwa apate antibiotic kwa siku 5.
Siku 5.
Sasa huku ni
Si unawachia dawa wachome wenyewe.
utaweza.
Utaweza
Na sindano.
cheka.
rafiki yangu.
Hii kazi ya dokta, hii kazi ya dokta mzee.
Sasa kumchoma do.
Sasa piga trip ya kuja huko.
Utamlipa milioni.
Kazi ya dokta.
Hapo unanunua dawa na mkwepa.
Cheki sana hapo.
Ngatia mbali sana.
Jino silizama hajapigwa
Haya maji maji yatakuwa yanachuruzika ndo vizuri. Alafu nitakuachia dawa ya kupuliza, inabidi nikuachie tu.
Ili nzi sana.
Kwa ile ya kupuliza inabidi nikuachie. Harufu kali umesikia?
Nasikia.
Hata hii hapo ni nini hiyo nzuri hiyo. Mbuzi akipata tatizo hiyo noto mapovu.
Lipi?
ya kusafisha vidonda. Spirit au ile nyingine.
Hii yes.
Sasa kuna ile nyingine kama ile
Kama wewe hapa mwenye mguu mbovu huyo hiyo hiyo dawa yake. Huyo sema
kana dawa.
Sasa una
tu safari huyo mbuzi, huyo safari yani kwenda rudi safari.
huyu anajua dawa?
Hivyo si atawapa sasa hivi.
Sawa.
Kazi imeisha.
Napulizia dawa.
Hiyo kama mfuko hapo.
Sana hii dawa inabidi unapulizia sana mzee na kuachia.
Sawa.
Ila hapa mpaka kesho au baadaye.
Sio baadaye kesho.
Kesho.
Nimwachie.
Mpeleke mbuzi.
Sindano ya mchome.
Ngoja nimchome, ngoja nimchome dawa.
Bidi unakata unaanza tena.
Kesi hicho kimebaki.
Kisu cha kutoa.
Hao mbuzi maji hawayanywi bwana. Alafu kuna lile jiwe la kulamba lile. Ile mawe ya kununua yale. Wanapenda kula mahali fulani hivi anapenda kulamba. Unafahamu dokta? Penda mbuzi.
Mtoe.
Mbuzi nishajua. Kila siku asubuhi unafungulia unaweka hapo wote unaangalia naye tatizo gani.
Mwache.
Mbali kabisa kama ndugu.
Aondoke.
Tunaonyesha tunaenda
Haya basi poa, hamna mambo. Haya. Usiku. Sema unakata 70 ngapi?
Bado hajameza.
Mbuzi kama jitu. Jana tumelipa uji limekunywa, leo dawa itatoka lenyewe. Eti mzee.
Huyu
Yaani mbuzi huyu.
Basi poa, ukarespond waelekeze.
Hapo ana mimba.
Eh.
Nimwachie.
Bado
Yeah.
Ndakutema ni
sasa hivi unamzuia mguu ndio unamzuia nini? Hebu bwana.
Nimwachie.
yaende tu.
hajajifungua, ndo na mimba,
Ndio mkamo. Kwa.
lakini chuchu zimeshuka.
Siku wote anazaa.
Na huyu anaonekana akaribia kuzaa.
Wewe unamwambia dokta, dokta mwenyewe ndo anajua.
Mguu ndo huo eh?
Ndio.
Ndo zidi zako.
Wewe mzee wa Sengeli au unasemaje? Tuwekee Sengeli.
Pole. Inauma. Inauma sana hii goti.
Mm.
Inauma sana. Na ndio hatari ya kufugia mbuzi chini. Huyu mbuzi inaonekana alikuwa anafugiwa chini.
Chini.
Banda alikuwa sio la juu kama hivi.
Ah.
Kufugia mbuzi chini ni shida ya kwato.
Ila anapona huyo.
Imekatika hapo kabisa.
Hapa tunapasafisha, tunapanyoa na kupaka dawa. Dawa na yenyewe mtakuwa mnampulizia.
Ah, hiyo.
Katika pakubwa. Huyu si ndio lazima aliumia siku ya kumleta eh? Au alikuja hivi hivi?
Huyo aliumia kwenye gari.
Huyu aliumia huku alikoleta.
Singeli ya Yesu.
Vipi?
Basi kama vile singeli ya Yesu.
Eh?
Kama singeli ya Yesu hivi.
Sio ya mtume. Sio Mtume Muhammad.
Ndio kaya mtume watabomoa na huo msikiti kanisa siku hiyo hiyo.
Ila ukisema ya Yesu
Haina shida. Asia tunaga roho hana roho mbaya.
au sio?
Kwa Yesu ili uokolewe uwekwe huru wewe.
Wakristo.
Na wewe umo umo?
Eh?
Na wewe umo sasa hivi?
Wapi?
Umo kwenye ngwamba huko. Au shaacha?
Nitaachaje sasa wakati ndio huduma yenyewe?
Mbona huyo anampinga sasa? Eh?
Eh?
Mbona huyo anampinga?
Nampinga nani?
Ndio maana wameanza kuimba singeli kwa za Yesu.
Huyo. Huyo si anampinga na nje kwa Yesu kupata nini?
Watu wanaangalia upepo unapenda, watu wanapenda nini?
Alikuwa anaulizia aeleweshe.
Hmm?
Nasema watu wanaangalia upepo wanapenda nini? Hata bolingo zilikuwepo za Yesu mbona?
Na hip hop. Kasoro reggae.
Kubwa hivi.
Aliumia sana.
Na mtu mwingine anamkuta Mkristo hapo anaimba anaponda Waislamu au Wakristo.
Watu Waislamu ndio wanaponda sana Wakristo.
Ni wakubwa nyinyi.
Wakristo wanakula nguru.
Kafiri hao. Kama Yesu kafiri.
Yesu ndo anaabudu peke yake.
Sema wale mimi Waislamu
Rekodi kuna
wanachonishangaza. Wakristo wanasema makafiri, lakini wakitoa michango wanaipokea.
Ndio hiyo sasa.
Yaani utakulaje cha kafiri sasa?
Eti wanapokea.
Wapi uliona?
Kwa sababu wanatoa misaada
Kwani ule mzee ule msikiti pale Tegeta si umejengwa na kanisa la Tegeta?
Ila kweli wanachangisha mpaka misikiti wanajengewa. Mpaka misikiti.
Anajenga na kanisa, msikiti wamejenga kanisa, kanisa limejenga msikiti.
Wanachangiwa na kanisa, wanajenga msikiti.
Mimi sijakuona.
Ah. Wewe ni mgeni hapa mjini labda.
Wewe
Ah, sio.
nchi gani?
tuna rekodi bwana.
Hmm?
Tuna rekodi huko.
Anarekodi eti.
Simwachie.
Mako.
Nipulizie.
Ila hata kichwani unapuliza. Nywele zinakuwa mbaya.
Mwachie.